Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa, timu ya wananchi, mali ya wananchi.
Kwa niaba bwana Yanga Afrika.
Debe, debe.
Yanga, Yanga, Yanga mbele kwa mbele. Daima turudi nyuma, Yanga mbele kwa mbele. Yanga, Yanga, Yanga mbele kwa mbele.
Kikosi cha kocha Mwinyi Zahera kilishuka uwanjani dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City, watoto wa kizazi kipya waite MCC kwenye nyasi bandia za Uhuru. Yanga wenye rekodi nzuri katika nyasi hizo mpya za Uhuru waliibuka na pointi zote tatu kwa goli lilowekwa kambani na top scorer wa klabu Heritier Ebeneza Makambo, mwite Makambovich, akiunganisha majimaji yaliyomiminwa na Haji Mwinyi Ngwali, kichwa cha kigaidi mno, goli la 17 msimu huu.
Anakwenda kupiga sasa mzee wa Majaro Mwinyi Haji Mngwali, sheka ukuta watu wawili. Haji Mwinyi anaweka ndani katika lango, kandani kule, Heritier Ebeneza Makambo anawajaza, anawasikiliza tena. Heritier Makambo anaandika bao la kwanza katika mchezo huu wa leo TPL dhidi ya Mbeya City. Mashabiki wa Yanga ndio hao waliojikusanya sehemu moja, na wasi nzuri ya Mwinyi Haji Mngwali ikwenda moja kwa moja kwenye kichwa cha Heritier Ebeneza Makambo kuiandikia Yanga bao la kwanza. Dakika inakwenda 27, mara dakika 26 likiwekwa bao kimiani na Heritier Makambo.
Huu ulikuwa ni mchezo wa 37 msimu huu na kikosi kimekusanya jumla ya pointi 86.
Mbeya City, Mohamed Samata anawekwa chini na Haruna Moshaban. Heritier Ebeneza Makambo kwa Deus Kaseke, Feisal Salum Abdallah mwachia Kevin Pati Kiondan kwa Jafar Mohamed. Jafar chini ya kwanza anawatambuka walinzi wa Mbeya City huko. Jafar mwekea Papy Kabamba Tshishimbi, pasi nzuri kwa Mwinyi Haji Ngwali, cheza kule, kwenda vizuri sana Yanga. Jafar Mohamed kwenda kuwatambuka pale Philip Oden pamoja na Mpoki Mwakinyuke, pasi nzuri ya Mwinyi Haji, anusura aweze kufunga mwenyewe. Kikobela anakataa, wanaondoka Yanga. Jafar Mohamed Makambo, Mustafa Saimo anacheza na Heritier Makambo, shaka pembeni, mpira pale, Mbeya City anaonyesha mikono.
Kabla ya mchezo huu ulipigwa tayari taarifa za mshambuliaji nyota wa Yanga Heritier Ebeneza Makambo zilionekana katika mitandao mbalimbali na kuzua sintofahamu juu ya mustakabali wa mchezaji huyo. Papa Heritier Ebeneza Makambo anathibitisha kuwa atatimkia kwenda Horoya AC ya Guinea na anachukua nafasi kwa shukuru viongozi, wanachama na mashabiki wote wa klabu ya Yanga.
Mimi napenda Yanga, mashabiki, asante na mashabiki na kusupport na soka hii. Nashukuru mashabiki sana. Bado mambo yote na oroa ishaisha na nasubiri ligi imalizika, alafu naenda kupambana, naenda kupambana na challenge mpya hii inakuja. Yanga ni timu kubwa. Kama mimi mchezaji nashukuru sana mashabiki. Napambana mwanzo paka leo tumemalizika, inabaki mechi moja. Banaendelea kusupport timu. Tunajua ligi iliyopita ilikuwa vizuri sana kwa Young Africa. Na nakumbuka sana mambo mengi na Yanga, nakumbuka sana mashabiki, wachezaji, kocha. Siwezi kusahau Chicharito, mtu ya karibu yangu tunapambana naye sana. Siwezi kusahau Chicharito, siwezi kusahau watu yote. Ilikuwa sio rahisi yangu kunenda kusign na Nakumbuka sana mambo mengi.
Halo. We Makambo, we Makambo, we Makambo, we Makambo, we Makambo, we Makambo.
Wanaingia Paul Godfrey. Makambo! Papa Heritier Makambo anawachukua juu na chini na kuwajaza. Nani anasema kwamba Yanga watapata tabu nje ya Dar es Salaam? Hebu anyoshe kidole afanye kama anajikuna hivi. CCM Kambarage inawaka kwa moto usiochoma. Paulo Godfrey aliingia na Heritier Makambo kwa guu lake la kushoto, akamwangalia mlinda mlango Musa George Bisa amekaja, akamwambia nenda pale, lakini hufiki. Papa Heritier Makambo. Haya, Heritier Makambo yeye atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya. Makambo! Mwenge haupiti kijiji. Alichokifanya katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Mwadui na dhidi ya Kagera Sugar anakifanya tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo mjaza tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni makosa alifanyika, wakauza mpira, waliyemuuzia akasema mimi nauweka kambani. Heritier Makambo akiweza kuifurahisha tena Young Africans, na hili likiwa ni bao lake la mpira moja mrefu mbele huku Heritier Ebeneza Makambo! Mjazo umerejea kwa Heritier Ebeneza Makambo, toweka mpira kambani. Pasi safi sana ya Kelvin Patrick Yondan iliyovuka mito, milima na mabonde ikamkuta mwenye roho mbaya yake Heritier Ebeneza Makambo.
Kubwa kuliko. Baada ya Dodoma, sasa ni zamu ya Dar es Salaam. Hii ni kubwa kuliko. Tukio la fundraising itafanyika mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Katibu wa kamati ya hamasa Injinia Deo Muta anatueleza utofauti wa tukio la Dodoma na hili linalotaraji kufanyika hapa Dar es Salaam.
Haya ni matukio mawili tofauti. Tukio la kadi 1500 lilijigawa katika utaratibu ufuatao. Zile kadi 1500 tulizigawa katika makundi. Makundi ambayo tuliyagawa ilikuwa ni kwamba kadi 100 zilikuwa zinakwenda kwenye matawi ya wanachama, kadi 100 zilikuwa zinakwenda kwenye makundi ya social media hizi kama makundi ya WhatsApp na kadhalika. Kadi 150 zilikuwa zinakwenda kwenye taasisi binafsi na taasisi za umma, na kadi 50 zilikuwa zinakwenda kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ukifanya jumla hapo unapata kadi 500. Lakini nje ya zile kadi 500 pia tuna kadi 1000 ambazo zile kadi 1000 tumezigawa mikoani, kwa maana ya kwamba kila mkoa tumeupa idadi ya kadi zake. Kwa mfano nikichukulia kama Dar es Salaam, Dar es Salaam tuliifanya kama mikoa mitano, kwa maana ya kwenye zile manispaa zetu tano, kwa maana ya manispaa ya Ubungo, manispaa ya Temeke, manispaa ya Ilala, Kinondoni na Kigamboni na Ilala. Kwa hiyo kwa mikoa yetu kwa ujumla, kwa maana ya Tanzania bara na visiwani, jumla tumeiweka imekuwa ni mikoa 30 katika ujumla wake. Kwa hiyo zile kadi 1000 zimegawiwa katika ile mikoa, na kule mikoani tumekuwa sisi kama wajumbe wa ile kamati ambao idadi yetu tuko 28, tumejigawa kwamba kila mjumbe amepewa mkoa wake, yeye anakuwa ni mlezi wa ule mkoa. Lakini kule kwenye ngazi ya mkoa kuna mtu anaitwa mratibu, ambaye mratibu yule sasa kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba zile kadi ambazo zimefika kule zinafika kwenye ngazi ya mkoa, lakini hadi kwenye ngazi ya wilaya, jambo ambalo limefanyika na tunaendelea kupokea michango kutoka kwenye hayo maeneo ambayo ni ya mikoani. Kwa hiyo huo ndio ukamilifu Kwa jumla ya kadi 1500. Na ndio maana nikasema kadi 1500 ni tofauti na event hii ya fundraising ya Dar es Salaam. Fundraising ya Dar es Salaam ni tukio lingine tofauti ambao ni nyongeza kwa zile kadi 1500.
Pesa zitakazopatikana zitaelekezwa wapi?
Pesa zinazokusanywa, niweze kutoa maelezo kwamba pesa zinazokusanywa lengo lake kubwa ni kusaidia matatizo ya changamoto zilizopo na zijazo. Kumbuka kwamba zoezi hili lilianzishwa na uongozi wetu uliopita pamoja na benchi la ufundi kwa lengo la kwamba matatizo yaliyopo yaweze kutatuliwa, lakini pia kuweza kujipanga kwa ajili ya kukabili gharama zijazo kwa maana ya kusajili pamoja na kuweza kumudu angalau kwa takriban hata kama ni miezi isiyopungua 6 kuweza kukidhi mahitaji ya gharama za uendeshaji, kwa sababu huwezi kusajili tu bila kulipa mishahara. Kwa hiyo kinachopatikana, tunachofanya kama kamati ya hamasa kwa kushirikiana na kamati ya utendaji ni kwamba kinachopatikana tunaendelea kuwa tunaweza kupunguza madai yote ambayo yalikuwa ni yanahusu benchi la ufundi pamoja na secretariat. Na kama unavyoona kwa leo tumeweza kupunguza baadhi ya malimbikizo mengi sana ya benchi la ufundi pamoja na secretariat kwa kiasi kikubwa sana.
Mwenyekiti mpya wa klabu ya Yanga Profesa Mshindo Msolla ana historia kubwa katika soka la Tanzania. Msolla aliwahi kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mwanzoni mwa miaka ya 90. Hili limezua minong'ono kuwa mwenyekiti atakuwa anaingilia maamuzi ya kiufundi kwa kocha Zahera. Msolla anatoa maelezo zaidi.
Labda niahidi mbele ya wanachama wote wa klabu ya Yanga, wapenzi, wanachama, kamati ya utendaji na wafanyakazi wa klabu ya Yanga kwamba nitaheshimu mipaka. Mimi ni kocha ndio, kwa muda mrefu nimekuwa ni kazi yangu kubwa ni hiyo, lakini nimewaahidi na niliahidi hata wakati wa kampeni kwamba atapewa uhuru wa 100%, kwa pamoja kama mimi ni mwalimu na yeye anafahamu ni mwalimu, na nimemwahidi na nimemwambia mimi na yeye uso kwa uso kwamba atafanya kazi kwa uhuru na mimi sitaingilia shughuli zake, lakini kama endapo atahitaji ushauri, kama namuuliza mdau yeyote, nitakuwa tayari kumsaidia, lakini najua mipaka na hiyo nimeshaweka nadhiri kwamba sitafanya kazi tena ya ukocha, ila pale ambapo mwalimu atanihitaji ushauri, mapendekezo, basi hiyo nitakubali, nitalifanya, lakini sitakuwa mimi chanzo cha kumwambia yeye ilikuwa isiwe, hapana. Kwa hiyo naheshimu, sasa hivi ni mwenyekiti, ni mwalimu ndio, na yeye anafahamu, tumeshaongea naye, nitampa support na nitahakikisha kwamba hizo nafasi mbili haziingiliani.
Mwenyekiti anaweka wazi mikakati ya kuongeza wanachama kutoka mashabiki.
Tunataka tuhamasishe sana uanzishwaji wa matawi mapya nchi nzima, na hilo tunataka tulifanye kama ifuatavyo. Tutaigawa mikoa kwenye kanda, na kila kanda tutapeleka mjumbe mmoja kamati ya utendaji ambaye atakuwa ndio mkuu wa msafara, atafatiwa na mchezaji mmoja wa zamani maarufu, na atafatiwa pia na mchezaji wa sasa wa Yanga ambaye bado anacheza. Kwa hiyo na imani kwamba wakienda kwa staili hiyo na watapewa hadidu rejea kwamba kila kijiji lazima wapitie, tupate wanachama wengi wa kutosha, sababu msingi mkubwa ni wanachama. Kila tatu, tunataka tujitahidi sana masuala haya ya kama ulivyosema online. Tunataka tubadilishe klabu kiasi kwamba maamuzi yote ya klabu katika aidha ni uchaguzi au ni masuala ya kutoa maamuzi kwenye mapendekezo ambayo uongozi unapendekeza, waweze kule kule walipo wakajibu, na sisi hapa kwenye klabu tukajua nini wanachama wamesema na hiki wamesema ndio sio sivyo. Lakini la mwisho ni kwamba tunataka masuala ya kupiga kura. Tunachofanya sasa tuwatendee haki wanachama wa Yanga, ni mamilioni wapenzi. Kwa hiyo tungetaka tukishakuwa online, wanachama wale wana kadi zile ambazo ni electronic, taarifa zao zote tunazo. Ni kwamba tawi mtu yuko Tarime kwenye tawi lake lililotambulika hapa, wanapiga kura wenyewe pale pale. Kwa nataka tupeleke sana timu jirani na wanachama. Kwa hiyo kwa namna ile moja tutaongeza wigo wa wanachama, wigo wa wapenzi, na malengo yetu sisi kama uongozi mpya tungependa tufikie idadi kamili, idadi fulani ya wanachama.
Mwisho kabisa, anawashukuru mashabiki wote waliojitolea kupambana na timu msimu huu.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wapenzi na wanachama. Kama ninavyosema, kuna watu ambao ukiangalia kwenye mechi za Yanga nchi nzima wapo na Nimefuatilia wengi wanaitegemea wenyewe. Kwa hiyo kwanza nishukuru kundi hilo, wameonyesha kweli mapenzi ya dhati kwenye klabu yao, na sisi tunasema kama uongozi tutawapongeza, tutaendelea kuwa nao, tutawapa nafasi ya kutushauri kwa sababu wanaipigania timu yao na wanatumia gharama nyingi kwenda kwenye ile klabu.
Maono ya mwenyekiti yanaungwa mkono na wajumbe wa kamati ya utendaji juu ya kuiunda upya Yanga.
Maono yangu mimi, unajua sera za klabu mara nyingi anakuja nazo mwenyekiti. Sisi ndio ni washauri wa mwenyekiti. Lakini ukitizama wanayanga sasa hivi nyuso zao zote au wanayanga wote sasa hivi wanataka mabadiliko ndani ya uendeshaji wa klabu yao. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa kamati tendaji ya Yanga tutamshauri mwenyekiti nini wanayanga wanataka. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba tutafanya katika kamati yetu, swala kubwa au kipaumbele chetu kikubwa itakuwa ni mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu yetu.
Nadhani wakati nafanya kampeni na kutembelea baadhi ya matawi nilikuwa nasema kwamba Yanga mpya, Yanga yenye mabadiliko, kwamba tumepata mjumbe kijana, mjumbe mdogo kuliko wote, na inawezekana ndio mjumbe ambaye tangu Yanga imeanzishwa ndio mjumbe mdogo pekee. Hii ni dalili nzuri kwa Yanga, ni dalili kwamba Yanga inakwenda kwenye mabadiliko makubwa sana. Na nitawapa mfano mmoja wana Yanga kwa ambao wanatumia mitandao, wakiangalia leo, kesho wakiangalia watakuta website yetu ya Yanga tayari tumeshaiondoa hewani, inatengenezwa upya. Ni dalili kwamba ni Yanga inakuja kivingine kabisa. Ni dalili kwamba Yanga sasa inakwenda katika mabadiliko ambayo wanayanga watayafurahia kuanzia sasa. Tunatengeneza Yanga mpya, tunawatengenezea misingi mpya ya kuiendesha Yanga ambayo mwanayanga popote alipo. Kuna wanayanga wengi ambao wako nje ya Tanzania, kuna wanayanga wako Marekani, wako Ulaya, wanatamani waweze kushiriki katika timu yao. Tunakuja kuwatengenezea mifumo ambayo mwanayanga popote pale atashiriki, ataweza kufaidika na vitu ambavyo vinatoka Yanga, ataweza kufaidika na faida za uwepo wa Yanga ndani ya Tanzania, na Yanga wataweza kuiona popote wanapotaka.
Wiki iliyopita tuliwaletea orodha ya wachezaji watano wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Yanga msimu huu. Kura bado zinaendelea kuhesabiwa na hawa ndio wanawania tuzo hiyo.
Kiungo fundi, miguu ya dhahabu wa ukae, Ibrahim Ajibu Migomba.
Faisal Salum Feitoto. Shishimba anampenyezea Ibrahim Ajib. Ajib!
Hatimaye akitumia mguu wa dhahabu Ibrahim Ajibu Ibrakadabra, mzee wa makorokoro, anaachia fataki moja, bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Anaweka bao la pili kwa wananchi Yanga ambao wanachinja chinja. Ni top goal kutoka kwa top Ibrahim Ajib. Fanalak. Hii ni mwana kome ponda mali meza, nakwambia vipi, wananchi wamepagawa hapa, wanasema mambo yamekuwa bie, yamekuwa bie. Shuti kali, shot on goal. Tazama alipokea.
Good positioning.
Wow.
Good striking kutoka kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Pasi nzuri ya Papy Kabamba Tshishimbi.
Jaribu kupenyeza na umeweza kupita. Haya, weka cross huku ndani. Ibrahim Ajib! Ibrahim Ajibu Migomba anafurahisha na kukera. Amefanya yale ambayo huwa anafanya katika nafasi ambazo mara nyingi hafanyi makosa. Ibrahim Ajib Ibra Kadabra anawaonyesha Alliance kwamba limao linakata shombo, lakini si tiba ya kichefuchefu. Akiandika bao la tatu.
Deus Kaseke anapiga V-pass ile, walinzi wa Alliance wakiwa wamesogea, Ibrahim ana receive vizuri, anaachia mkwaju na unaenda kukaa kule mbali kabisa. Ibrahim Isiaka anajaribu kuruka lakini inashindikana. Good receiving na good shooting ambayo imefanywa na Ibrahim Ajib akifunga bao lake la tatu kwa msimu huu.
Nafasi nyingine tena ile, Ibrahim Ajib, pengine linaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajib Ya acrobatic kick, anavua shati yake na inastahili mzee wa makorokoro Super Ibrahim Ajib. Nadir Haroub Ali aamini kile ambacho kimetokea Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tazama hii.
Amos Charles aliupeleka mpira kwenye maeneo ambayo hayakuwa sahihi zaidi. Ibrahim Ajibu Migomba anabinduka acrobatic kick katika goli lile lile ambalo alifunga Shabani Idi Chilunda, lakini kwa hii ya Ajib imepigwa kule alikotagia kuku. Unaweza kusema sio East Africa, Central Africa.
The Assassin, mzee wa kuwajaza, Heritier Ebeneza Makambo.
Wanaingia Paul Godfrey. Makambo! Papa Heritier Makambo anawachukua juu na chini na kuwajaza. Nani anasema kwamba Yanga watapata tabu nje ya Dar es Salaam? Hebu anyoshe kidole afanye kama anajikuna hivi. CCM Kambarage inawaka kwa moto usiochoma. Paulo Godfrey aliingia na Heritier Makambo kwa guu lake la kushoto, akamwangalia mlinda mlango Musa George Bisa amekaja, akamwambia nenda pale, lakini hufiki. Papa Heritier Makambo. Haya, Heritier Makambo yeye atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya. Makambo! Mwenge haupiti kijiji. Alichokifanya katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Mwadui na dhidi ya Kagera Sugar anakifanya tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo mjaza tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni makosa alifanyika, wakauza mpira, waliyemuuzia akasema mimi nauweka kambani. Heritier Makambo akiweza kuifurahisha tena Young Africans, na hili likiwa ni bao lake la mpira moja mrefu mbele huku Heritier Ebeneza Makambo! Mjazo umerejea kwa Heritier Ebeneza Makambo. Toweka mpira kambani. Pasi safi sana ya Kelvin Patrick Yondan iliyovuka mito, milima na mabonde ikamkuta mwenye roho mbaya yake Heritier Ebeneza Makambo.
Beki kisiki, kasi zaidi ya boksa, Paul Godfrey Nyang'anya.
Afu unaangalia na
Unaangalia, ukiona damu ndo unalia au ndo unasikitika, haya damu. Jaribu shuti la mbali na goga mume anarudi uwanjani. Mara ya pili mpira unagonga mwamba kwenye lango la KMC. Faisal amechomoka kijana Paul Godfrey Nyang'anya, ashindwe yeye, kibendera kiko chini. Paul Godfrey anajaza ndani kule, jaribu acrobatic tik-taka ile inakwenda nje. Mateo Anton.
Magoli ya aina hii kwa Yanga yaliwekwa majalo safi sana na Paul Godfrey ambaye ali overlap akajikuta yuko onside akaujaza na Mateo
Penyeza pembeni huku imemkuta Paul Godfrey, anampisha mtu kanzu, anaambiwa wakati huyo haiwezi kuwa ni penalti, haiwezekani ikawa rahisi kwa kiwango hicho. Fanya ujanja ujanja.
Ukimtazama alikuwa anataka kuingia, lakini hata hivyo mpira ulikuwa ni mrefu na yeye akawa anadai penalti pale.
Wanakwenda kupiga kona Yanga.
Muite Fei Toto, mzee wa mawe, Faisal Salum.
Ameshatoka goalkeeper kimakosa, ameshaitoa lakini Buswita anaiweka ndani kule, Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum! Ngapi huko? Ngapi huko? Injinia Soma, ngapi huko? 2-1 mheshimiwa.
Angalia Sisome Masau Bwire anaweza kutuletea kizaazaa hapa. Angalia injinia Sisome Masau hapo Bwire kimya, 2-1 ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic goal, goli maridadi sana, goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu, but is a superb goal. Hello. Hello Fei Toto, Fei Toto, super goalkeeper, naomba tu Mungu nini hiki, bismillahirrahmanirrahim.
Wamevuka maji, watavusha na huo mpira, tuone. Faisal! Faisal Salum Abdallah Fei Toto Tototo ajigijigiji jioni kabisa.
Kapenta na Faisal Salum Abdallah Fei Toto anawaambia hapana, anayetembelea feri lazima arudi na vumba jau kidogo tu, na anakuja kuiandikia bao ambalo limekuwa ni muhimu kweli kweli kwa Young Africans, ambalo sasa linaashiria kuamua namna gani ambavyo alama tatu zitakwenda katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na angalia benchi la ufundi jinsi ambavyo lilivyoamka.
Anko enjoy soka, Mrisho Halfan Ngasa.
Ibrahim Haji anaitumbukiza ile, Mrisho Halfan Ngasa, Ngasa anakwambia na wasikia wananchi vipi? Mrisho Halfan Ngasa anko, wanasema ng'ombe ya zeki maini, anawanyanyua wananchi ndani ya uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa huu. Goalkeeper Mohamed Makaka na baki anashangaa tu. Mabingwa wa kihistoria Yanga wanaweka kambani goli la kuongoza. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, wanakuambia tumewajaza Stand United. Ama kweli wahuni sio watu wazuri. Mrisho Halfan Ngasa, ile tunasema ni magical control, control ya ajabu kabisa, akipokea pasi ya Ibrahim Ajibu Migomba akautuliza, akatumbukiza katika dari kule, moja kwa Yanga.
Haya, Makambo Loti wananchi wanapata bao la pili kwa mpira ambao anajinywea zake maji Mohamed Abdurrahman. Heritier Makambo aliutenga, Rafael Daudi akaupiga na ukawa deflected na miguu ya Mrisho Khalfan Ngassa na kuweza kuiandikia Young Africans bao la pili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Yanga kama wanacheza mabeki watatu nyuma. Imemponyoka yule, ameshinda kuizuia. Mrisho Khalfan Ngassa ango anaweka ndani nafasi ile kwa Yanga. Tala Biloko. Tala Biloko. Tala Biloko oyo ya bie. Azako sala lelo Heritier Makambo. Ukitaka kutamka kwa Kiswahili unasema ona mambo haya mazuri anayofanya leo Makambo. Anauweka mpira ule kimiani.
Ni makosa ya kiulinzi ambayo aliyafanya Paul Ngalema na yakaja yakatumiwa vizuri kiadhabu na Mrisho Khalfan Ngassa, very unselfish, akautenga. Alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kingine, lakini akasema hapana. Heritier Makambo yupo katika nafasi nzuri zaidi na akamtengea, akaja akatimiliza adhabu ambayo alistahili kuadhibiwa Lipuli kwa makosa ambayo aliyafanya Paul Ngalema.
Timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.
Mwenzenu naipenda Yanga, siami Yanga, jamani Yanga inakufana hata waseme nini.